Tumejiandaaje? Kwanza niseme niwakaribishe Simba Sports Club. Tumejiandaa vyema. Kwa niaba ya benchi la ufundi mimi niseme unapoandaa timu manake unaandaa timu kulingana na opponent unakwenda kukutana naye. So sisi tumeandaa timu tukitambua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na Simba Sports Club. So tunaheshimu historia yao, tunaheshimu experience yao, exposure yao, ukongwe wao katika ligi. So tumeandaa timu yetu vizuri kisaikolojia, kwanza hilo ndio lilikuwa la msingi, kiufundi. So kulingana na mpinzani wetu anachezaje kwa historia yake, lakini pia kwa performance yake ya tumepata bahati kuangalia mechi za karibuni, mechi kama tatu amecheza ambapo sisi tulikuwa tumekaa kulingana na ratiba ilivyokuwa, so ilikuwa kama bahati kwetu, ingawa tunamkuta yuko kwenye momentum, lakini sisi tumepata bahati ya kuona vile ambavyo anacheza ile recent form yake. So.
Ina approach yake. Michezo iliyopita imepita na sasa tunaenda kucheza mchezo ambao ni mpya ambao tulikuwa na mipango yake. Kwa hiyo kwa michezo iliyopita hiyo imepita. Sasa hizi tunachotizama ni kesho mchezo wetu wa Simba, na tumejipanga kutokana na mpinzani tunaenda kukutana naye. Kama alivyosema mwalimu hapo awali ni kwamba kwa nafasi hii nafikiri yeye ni mashahidi, hii nafasi ambayo sio kwetu kama Geita Gold, nafasi zetu zinajulikana, na sisi kwa upande wa wachezaji tunafahamu kwamba tunakutana na Simba timu aina gani, na kwa michezo ambayo imepita, bahati nzuri tumewatizama na sisi tumejiandaa, tumepata muda mzuri wa kuweza kujiandaa kutokana na break ambayo tulipata. Nafikiri hata mwalimu tulikuwa naye alikuwa ni mwalimu ambaye ni mpya, kwa hiyo tumempata mwalimu ambaye ni mzuri, tumejiandaa vizuri.
Wadau wa Simba Sports Club na wadau wa ligi kuu ya NBC.
Yeah, asante sana. Kwa jina naitwa Hussein Kazi, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwa mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri na kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tupo tayari kupambana kuweza kuwapa mashabiki wetu wa Simba furaha siku ya kesho.
Sasa hivi pressure ya ubingwa ni kubwa sana. Ni tahadhari gani kubwa kama wachezaji mnaingia nayo hapo kesho?
Unajua kila mchezo una pressure yake, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua yale ya michezo iliyopita nini yamepita. Kwa hiyo hatuna budi kurudisha furaha na kurudisha morali yetu. Ndio kwa wachezaji kwa mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua umuhimu wake, kwa sababu mchezo wa kesho, alama za kesho ni muhimu sana kushinda kitu kingine nini na chochote. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana.
Swali
Jumatatu hapo kesho majira ya saa 10 kamili tutakuwa na mtanange wa Geita Gold versus Simba Sports Club. Sisi tumejiandaa kwa maana maandalizi yako sawa sawa kuelekea mchezo huo. Tuwasihi tu na kuomba wadau wafike kushuhudia mtanange huo. Tunaamini kabisa burudani itakuwa ni nzuri sana na watu watapata kila ambacho timu zimeweza kujiandaa na maandalizi ambayo yanaweza kufanyika. Lakini kuhakikisha kwamba tunahamasisha zaidi watu kuja viwanjani, kiingilio kimezidi kuwa rafiki zaidi. Mzunguko ni shilingi 3,000. Alafu VIPB ni shilingi 10,000, VIPA ni shilingi 15,000. Tofauti na mchezo uliopita.